Amekubadilisha kila kitu, na wewe pia unapaswa kuweza kupinga zile roho ambazo zinaweza kuja kukushawishi kurudi pale pale ambapo kumekuwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umekuwa mvutaji sigara, mwambie Bwana nisaidie. Amen. Hii roho ambayo inanisukuma kuyafanya haya, kuanzia sasa ninaikataa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini iweje kwamba wewe upo lakini umeokoka, unafanya huduma, lakini kuna roho, kuna spirit fulani ambazo bado zinakaa ndani yako na zinakutumikisha. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali kurudi katika ukale wako. Vile umeokoka unafaa ukaweze kubadilishwa, na neno la Mungu ndilo linalobadilisha mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulikuwa wewe ni mzinzi, kama wewe ulikuwa ni mwasherati, kama wewe ulikuwa ni mbea, kama wewe ulikuwa ni mchoyo, neno la Mungu ndilo linalo uwezo wa kuweza kuyaondoa haya yote. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima ukubali mabadiliko. Ni kwa nini uendelee kukaa katika ukale wako? Ni kwa nini uendelee kukaa kama ulivyokuwa? Haina maana yoyote ya kuweza kumkubali Yesu ama kuombewa toba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtoto anapozaliwa, hata wewe mzazi utafurahia ukimwona anakuwa. Amen. Anakuwa. Unaonaje wewe mtoto umemzaa? Mtoto umemzaa. Amemaliza miezi 3, miezi 4, mwaka, miaka 2, miaka 3, ako pale kitandani, ado, au. Bwana Yesu asifiwe. Ako pale tu hakui, viungo viko vile vile, ako hivyo hivyo. Amemaliza miaka 3 ako pale. Wewe mzazi utajisikiaje? Bwana Yesu asifiwe. Utajisikiaje wewe mzazi? Utaanza kusema Mungu, hata sielewi huyu sijui yule Kalumengala. Unajua Kalumengala, si ndio? Alizaliwa na Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mzazi hafurahii na hapati amani, lakini unapoona mtoto wako anakuwa katika vile ukawaida ama katika ule ukawaida, anakuwa anafika stage fulani anakaa, si ndio? Anafika sehemu fulani anatambaa, anafika sehemu ana koko koko, eh, eh. Ushakuwa na mzazi anasimamisha mtoto wake anasema hai hai, koko, anaima, anaungalala, kwa sababu anasikia ile furaha, anasikia ile kufurahia. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba mtoto anakuwa kiwango baada ya kiwango, kiwango baada ya kiwango. Wacheni niwaambie, hata mimi nikiwa mlezi wenu katika kiroho hapa, ninafurahia sana nikiona mnasimama hapa mnahubiri, mnasimama hapa mnafanya huduma. Bwana Yesu asifiwe. Maana hiyo ndio furaha ya mzazi. Lakini ikiwa mtabaki pale pale tu, hakuna hatua ambazo zinaonekana, hata mimi huwa navunjika moyo. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka naanza kuuliza Bwana, ni watoto gani hao umenipatia? Ni hawa kina Kalumengala ama ni vipi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo pia katika wokovu wako ni lazima ukubali kubadilika. Amen. Unapoanza kubadilika polepole na kuacha ule ukale wako na kuendelea kubadilishwa, kuendelea, hata Mungu juu mbinguni anafurahia kuwa na mwana ambaye ni mwaminifu mbele za uso wake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengine tunayakosa kufanyiwa. Kuna mambo mengine Mungu anakosa kutufanyia kwa sababu haoni ukuaji wetu. Amen. Haoni kukua kwetu katika huo wokovu. Kweli ulikubali kuombewa toba, lakini uko pale pale, uko pale pale. Hata kuongoza ibada ni shida. Kuongoza ibada, siwezi mimi. Hiyo bado, patieni muda kwanza. Patieni muda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunapaswa tuweze kubadilika. Amen. Usikubali kurudi katika ukale wako. Amen. Usikubali kurudi katika uzamani wako. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko mahali pengine ama kuna sehemu nyingine kwa inatuambia kwamba wokovu ni ile hali ya kutolewa katika hali ya maangamizi na kuwekwa mahali kuko salama kabisa. Amen. Kuko salama kabisa. Mbona unajirudisha tena katika hatari ambazo tayari huko ulitoka na umeingia katika sehemu ambayo ni salama, unajirudisha tena sehemu hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usikubali kabisa. Jaribu kuangalia ule udhaifu ambao uko nao. Jaribu kuangalia zile sehemu ambazo bado hujafanya vizuri. Mwambie Bwana, naomba unibadilishe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba unibadilishe. Kama ni hasira, Mungu akubadilishe. Amen. Kama ni choyo, mwambie Bwana unisaidie. Maana maandiko yanasema uzima wa mtu hauko katika wingi wa vitu alivyo navyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tusomee kitabu cha.